Katika taarifa ambayo ni ya kusikitisha, familia moja eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega imeshindwa kung'amua tatizo lililowaandama ama linalowaandama vijana wake wanne ambao wamekuwa wakiugua vidonda vya tohara kwa miaka 3 baada ya kupashwa tohara mwaka wa 2012. Inadaiwa kwamba tatizo lao linatokana na kifo cha baba yao mzazi aliyefariki siku chache baada ya wao kuingia jandoni, ila familia ikakosa kutekeleza tambiko muhimu kwa utaratibu unaofaa kitamaduni. Shadrack Miti ana maelezo kamili.
Walipokubali kukikabili kisu cha ngariba mwaka 2012, wavulana hao wanne walidhamiria kulivuka daraja la rika. Lakini matarajio na malengo hayo waliokuwa nayo miaka 3 iliyopita yamegeuka na kuwa masaibu kiwango cha kuwashangaza hata wazee.
Sehemu yao ni mbaya, imerudi kama umetairiwa. Hakuna ngozi sasa, ni kitonda na inakula inaendelea kabisa.
Tangu nizaliwe na hii miaka ambayo niko nayo bado sijaona maneno kama hii nimeona mwaka huu.
Walipopashwa tohara, baba mzazi alikuwa yungali hai, ila alifariki siku chache baada ya wao kuingia jandoni. Wao ni kaka wanne waliozaliwa na baba mmoja aliyekuwa na wake wawili, kila mke akiwa na watoto wawili. Ajabu kwa familia na wakazi wa kijiji cha Shing'odi katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ni kwamba watoto wote wanne waliotahiriwa kwa siku moja wanakabiliwa na tatizo la kupona kidonda cha tohara na kisha jeraha kurejea tena.
Mzee yangu alikufa akaniwachia watoto wawili, mwenzangu watoto wawili. Sasa hao watoto nilitahiri mwaka wa 2014. Nikawaingiza jandoni vizuri.
Na walianza kuchikuna kuna kuchikuna kuna. Sasa walianza kuchikuna kuna hivyo ndio tena wakarudi wakawa wagonjwa kabisa mahali walitairiwa.
Yapo madai kwamba nyumba aliyokuwa akiishi baba yao mzazi kabla ya kufariki kwake ilibomolewa visivyo. Wazee wa jamii wanahisi hali hiyo ilisababisha laana sio tu kwa watoto bali kwa familia nzima, na sasa lawama imewaangukia mama zao.
Tumeuza kuku tulikuwa nazo, tumeuza kila kitu, lakini usaidizi kwa watoto hatupati.
Iite laana, ushirikina au jina lolote lile, kilichobayana ni kwamba hali ya watoto hawa inatisha. Kwa kawaida, kidonda cha tohara huchukua muda usiozidi wiki 3 kupona.
Nimetembea na watoto nikipeleka kila hospitali, wananiambia songako mbele. Kila hospitali ninaenda songako mbele. Sasa mwisho nilimalizia Kakamega.
Kinachotisha hata mama zao ni hali ya afya yao. Sio vidonda vya tohara tu, miili yao inazidi kudhoofika huku vipele vikitapakaa kwenye miili yao. Shadrack Miti, KTN Leo.